Unaangalia Al Ameen TV, elimika, angazika na Al Ameen TV. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo duniani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bimashiatillahi azza wa jalla, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tena tunakutana katika kipindi chetu maalum, kipindi ambacho kinatukutanisha na ndugu yetu Bwana Saidi. Ndugu yetu huyu Bwana Saidi tuliwahi kufanya naye kipindi mara ya kwanza kwa ajili ya kuwaomba watu wa kheri, kuwaomba Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ambao wenye moyo wa kuweza kumsaidia bwana huyu katika swala lake la matibabu. Leo limeturudisha tena hapa hapa kwake, na kubwa ambalo limeturejesha hapa kwake, mtalisikia nini lengo na dhumuni ambalo limetuleta hapa hapa kwake. Hali yako bwana, kwanza wasalimie watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, hali yako?
Hali yangu mzuri.
Alhamdulillah. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Swala la matibabu.
Swala la matibabu nimefanikiwa, nimesaidiwa na mzee wangu mmoja. Sasa hivi nipo katika mtazamo kujiangalia afya yangu.
Kwa hiyo unawaambia nini watazamaji?
Nachowaambia watazamaji wale wa kupenda kutaka kunisaidia wanisaidie, kwa sababu mimi nipo tu nyumbani.
Kama mlivyomsikia ndugu yetu, alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu amemjalia amepata matibabu na maradhi yake ambayo yalikuwa yanamsumbua, alikuwa na uvimbe katika tumbo, alikuwa na uvimbe katika tumbo na alikuwa na maradhi mengine ambayo maradhi hayo yalimpelekea kwenda kufanyiwa operation. Yani alikuwa anatakiwa afanyiwe operation na tukawa tumeomba zile gharama za pesa ilikuwa takriban milioni 1. Alhamdulillahi, kama alivyosema, tumempata mfadhili ambaye alikuwa amejitolea na akapelekwa hospitali na akaweza kufanyiwa operation hiyo, na sasa hivi anajiangalia hali yake. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao mmeshiriki jambo hili kwa hali yoyote ile, kwa dua au hata kwa kuangalia ile video ya kwanza na kumuombea dua, tunakushukuruni sana. Lakini kwa bidhati naomba nimshukuru kakaangu, mwalimu wangu, rafiki yangu Sheikh Abdul Wakati, imamu wa Masjidi Taqwa Ilala, kwa ushirikiano mkubwa alioonyesha juu ya jambo hili. Kwa hiyo mpaka kufikia sasa, kama alivyosema Bwana Saidi kwamba tayari operation amefanyiwa na sasa hivi anauguza vidonda, kwa hiyo yupo amekaa tu nyumbani. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kumshika mkono, kuna haja ya kuendelea kumshika mkono kwa chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atakujalia, atakubariki, basi unaweza ukakiwasilisha moja kwa moja kwake au ukawasilisha kupitia ofisi zetu za Al Ameen Foundation, kisha nasi tukaweza kumfikishia amana ambayo mtakuwa mmeifikisha kwetu. Watu wakitaka kukutumia chochote wa kutumie kwa njia gani? Kwa maana namba yako ya simu
Namba yangu ya simu Tigo 13 92 30 35
yani 0 7
0 7 1 3 9 2 30 35.
Hiyo ni namba yake ya simu. Yani namba yake ya simu ni hiyo ambayo ameitaja 0713, inaendelea
92
92 30 35.
30 35.
Hii ni namba yake ya simu, lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona katika shasha kupitia taasisi yetu ya Al Ameen Foundation, ukawa umewasilisha utakachowasilisha. Muhimu kutupa tu waangalizo kwamba hii nawasilisha kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu Saidi ambaye yupo katika hali ya kuuguza au katika hali ya ugonjwa. Maana yake tutajua kwamba sadaka hii ni maalumu kwa ajili ya ndugu yetu. Kuitambulisha ni muhimu kwa sababu tuna program nyingi na tuna project nyingi kupitia taasisi hii ya Al Ameen Foundation. Kwa hiyo na kushukuruni na kutakieni utazamaji mwema wa vipindi vijavyo, na nawaombea dua Mwenyezi Mungu awabariki na atubariki sote. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atuondoshe maradhi katika mili yetu. Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu kila aliyokuwa mazuri atupe na kila aliyokuwa mabaya Mwenyezi Mungu atuondoshee. Yeye ndo mwenye kuombwa, hakuna zaidi yake. Na kushukuruni sana na watakia kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan.